Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Ni wakati mwingine mwema tutaweza kuingia katika funzo letu ambalo lilikuwa la juma hili linamalizia kesho tarehe 5 mwezi wa Septemba mwaka wa 2020. Kabla ya kuendelea, hebu tushukuru Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni. Twaomba uweza wako, twaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuangazia, azidi kuwa nasi tunapojifunza, tunapoyatafakari ambao tutajifunza, na zaidi ya hayo tuweze kutafakari juu ya vile tunaweza kuingia katika ufalme wako, na zaidi ya yote tuomba tuangazie ili tuweze kukujua na kukuelewa na kukufahamu na kukupa nafasi katika maisha yetu. Sifa zikurudie. Toba mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba na kuamini, amen. Basi wiki hii tumekuwa tukijifunza juu ya jinsi ya kushiriki kwa furaha, kwa sababu tunapopeana neno hili ama tunapofunza juu ya Injili ambayo inaleta uzima wa milele, ni vyema tuwe na tabasamu, ni vyema kuwa na furaha, kwa sababu hili si jambo la kututia hofu, bali ni jambo la kuweza kututia furaha kwa ajili tunajua ya kwamba tunao uzima wa milele. Wiki hii tumekuwa tukijifunza jinsi ya kushiriki kwa furaha, na majina yangu ni Kamura Muriu, na tutazidi kuangalia hili neno tukianza na fungu letu la kukariri ambalo lilikuwa linatoka ama lilikuwa linatuangazia kutoka kitabu cha Mathayo, Mathayo Injili, aya ya sura yake ni ya 9 na aya ni ya 37 hadi 38, nayo inasema hivi: Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Nitarudia. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Tutaenda mbele kuliangazia hili neno kama tutakavyo funuliwa na neno lake Mungu kwa upana na zaidi tunapoendelea katika funzo letu la wiki hii. Basi tunapofikiria juu ya jinsi ya kushiriki kwa furaha, na ni kushiriki kwa njia gani? Ni kushiriki kwa kupeana hili neno ambalo tulilipokea, ambalo hili linalotutia furaha. Tunataka pia litie furaha kwa wengine, ili wakijua ya kwamba wamepata tumaini ya kuwa na uzima wa milele, wamepata ya tumaini kwamba usaidizi wao u karibu hata mlangoni, na hata sio mlangoni tu, hata katika mioyo yao, ya kwamba wao sasa hawaendi peke yao, bali wako na mkombozi, mfariji na mpaji wao hapa kwa hapa. Basi kuna namna ya furaha kushiriki katika ukuaji wa kanisa na kuhubiri Injili hivi katika makundi madogo. Makundi madogo, pengine watu wawili wawili, pengine kanisa katika jumba la mtu au kikundi katika jamii ambalo lina ni kama watu watano ama hata watu 10, lakini wote wanatenda hili jambo likiwa linafunza juu ya Injili yake Yesu Kristo au ukombozi kutoka kwake Mungu. Basi makundi madogo yako kibibilia. Biblia ndiyo inaanza na hayo makundi madogo. Kwa hivyo kanisa linapoelezewa ama tunaposema juu ya makundi madogo madogo, si jambo ambalo linatoka ndani yetu, bali ni jambo ambalo msingi wake imara ni Biblia. Mungu amewachagua makundi madogo madogo ili kukuza imani zetu, kutusaidia kulielewa neno lake vizuri, kuimarisha tabia zetu za kuomba na kutufundisha jinsi ya kushuhudia. Mifano hii ya makundi madogo madogo inaonekana tukianzia tu katika Biblia, na tunaona kundi dogo la kwanza. Jambo la kwanza tutaangalia kundi dogo la kwanza, halafu tuangalie kundi katika Agano la Kale, makundi ambayo yalikuweko katika Agano la Kale. Tena tuweze kujifunza mifano mingine ya makundi madogo katika Agano Jipya. Baada ya hayo tutakuja kuangalia mambo mengine mawili kuhusu sehemu hizi za kundi za makundi madogo madogo. Ya kwanza ikiwa ni taasisi na ya pili ikiwa vile yanayobadilika. Basi tuingie katika kujifunza juu ya kundi dogo la kwanza. Kundi dogo la kwanza ni la maajabu hivi kwamba kwa sababu linatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa jinsi gani? Hapo mwanzo katika kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo ni ukurasa wa kwanza, nayo aya yake ni ya 26. Ndipo tunakutana na kundi la kwanza la kibibilia, nalo linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu tunaona akijiita mkutano. Nafsi tatu za Mungu zilikutana kama kundi dogo kabla ya kuumba. Kabla ya kuumba ulimwengu tunaona wamekutana, na kabla ya kuumba pia mwanadamu wamekutana, na lengo lilikuwa ili kupanga na kutekeleza uumbaji wa wanadamu na mazingira yake. Waliunda pia mipango mbadala iwapo mwanadamu ataamua kwenda mbali na Mungu, na mpango wa ukombozi ukawekwa mara. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero sura yake ni ya kwanza na aya yake ni ya 18 mpaka 20 inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mienendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Kwa hivyo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, mkutano ulikuwa tayari umekutanika na ukapangiliwa mpango wa ukombozi. Katika kitabu pia cha Mathayo Injili 25 aya ya 34 tunaona jambo lingine hapa, nalo linasemaje kuhusu huu mpango wa ukombozi? Inasema hivi 25 aya 34 inasema hivi: kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba, urithini ufalme mliowekewa tayari Tangu kuumbwa ulimwengu. Na zaidi tunaona katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ni 13, Ufunuo wa Yohana 13 aya yake ya 8, tunaona jambo lingine lililowekwa msingi kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ni kwamba na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Basi tunaona ya kwamba Mungu alikuwa amepangilia mambo yote kabla ya kuumba. Kabla ya uumbaji alitengeneza mambo yote kumhusu mwanadamu na kuhusu ukombozi. Tutaona namna ambavyo makundi madogo hukusanyika yakiwa na kusudi moja au zaidi vichwani. Kwa upande wa Mungu, kukutana kwao Utatu Mtakatifu mara ya kwanza kulikuwa kikao cha kupanga na kilichofuata kilijikuta katika kutimiza mipango ama mpango maalum. Hata hivyo, kila kundi dogo lazima liwe na lengo kuu la kuokoa roho kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo, mwanadamu ama Mungu katika mkutano wake wa kwanza ni kupangilia ukombozi wa mwanadamu. Na wanadamu ambao siku hizi tuko ambao nasi tumeitwa katika makundi haya madogo, ni kwamba lengo ni kumuokoa ama kuokoa roho kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kama vile Mungu alianzisha kutukomboa, nasi pia tunatekeleza hilo jambo, aidha kwa makundi au kama kanisa ambao ni kundi kubwa. Tunaendelea na kuona ingine jambo hapa katika Agano la Kale, mambo yalivyotokea wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanaani. Na kitabu cha Kutoka 18 aya yake ni ya 25 inatuelezea hili jambo. Musa akawachagua watu wenye uweza katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu wakuu wa maelfu. Jambo la kwanza ni watu maelfu, na la pili na wakuu wa mia, tena katika kundi ya mia mtu mwingine, na wakuu wa 50, tena wamechaguliwa nusu, wamewekwa msimamizi mwingine, na wakuu wa 10, mpaka vikawa kundi dogo. Kimetoka kikundi kikubwa, kimeletwa, kimeondolewa ondolewa mpaka kimekuwa kikundi kidogo. That is 10, 50, 100 na hata 1,000. Kila kikundi kikisimamiwa kuanzia kale kadogo. Kwa hivyo hata na sisi tunaona ya kwamba vikundi hivi vidogo vinapounganika vinatengeneza kanisa, nao kanisa ni mwili wake Kristo. Kila kundi dogo lililoongozwa na kiongozi mcha Mungu. Tunaona ya kwamba Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote. Yaani uwezo wa namna gani? Sio uwezo wa nguvu za kupigana, hapana. Ni uwezo ambao wamepewa na Mungu kwa sababu walikuwa wacha ama mcha Mungu, walikuwa wacha Mungu. Makundi haya yaliepusha matatizo mbalimbali na kusaidia kupalilia maisha ya kiroho kwa watu na kujenga mahusiano ya kina na ya karibu. Ilikuwa na inaendelea kuwa njia bora kwa ajili ya urafiki, ukuaji wa kiroho na utatuzi wa matatizo. Kwa Kwa hivyo tena hili kundi ama hao watu ambao walichaguliwa katika hizi kundi dogo walikuwa wanatatua hata matatizo yaliyokuja hapo. Ukuaji wa kiroho walikuwa wanaongezea, na tena walikuwa wanafanya urafiki uzidi kuwa pamoja, yaani uendelee kukua. Baadaye tunaona ya kwamba Samueli aliyekuwa nabii aliyechaguliwa akiwa mtoto mdogo alianzisha chuo cha manabii. Walifuata mipangilio na malengo ya makundi makundi yale aliyoyaanzisha Musa. Hilo jambo unaweza lisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili aya yake sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 3. Utaweza kusoma katika Agano la Kale vile naye Samueli aliweza kufungua shule za manabii na akaweza kuwaweka katika vikundi kama vile alivyofunzwa na Roho ama vile alivyofunzwa aliposoma maneno yake Musa katika kitabu cha Kutoka 18 sura yake aya yake ni ya 25. Tunapozidi tunaona ya kwamba katika Agano Jipya kunao makundi pia. Katika Agano Jipya, wakati Yesu Kristo alipowaacha wanafunzi wake, Matendo ya Mitume 5 sura yake ni ya 42, tunaona ya kwamba na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kwa hivyo waliendelea kufundisha na waliendelea pia hekaluni, nyumbani mwao, na wakaweza kuzidisha neno hili. Yesu alianzisha kundi la kwanza katika Agano Jipya na kuwachagua mitume 12. Walifundishwa na kufunzwa kwa vitendo jinsi ya kutumia karama zao kwa ufanusi kuhubiri Injili, wakikua pia kiroho. Na unajua, unapofunza watu kwa vitendo, wao hukua na wao baadaye watafunza wengine kwa njia ile ile, na wale ambao wanafunzwa wataweza pia kukua. Moyo wa kanisa la awali ulikuwa ni makundi madogo madogo, na hapa tutasoma maandiko yanayoonyesha hii kuwa makanisa mengi yalikuwa yanakutana katika manyumbani mwa watu. Ya kwanza tutaona katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ni sura ya 4. Wakolosai sura ya 4 aya yake ni ya 15, inasema hivi. Wakolosai sura ya 4 aya ya 15. Paulo anapeleka salamu zake, anasema hivi: Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa mtu mmoja ambaye anaitwa Nimfa alikuwa tayari ako na kanisa katika nyumba yake katika hiyo sehemu ambao inaitwa Laodikia. Kuna kitabu kingine kidogo sana kinaitwa Filemon. Filemon iko tu na sura moja, hata haitwi sura moja, ni iko tu na sura moja, nitasema hivyo. Na katika hiyo sura moja aya yake ni ya 2 inatuambia hivi: na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Anapeana salamu zingine, anasema anamsalimia Afia ndugu yetu katika Kristo, na kwa Arkipo askari mwenzetu katika hii Vita ya imani, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako, yaani hiyo kanisa lililokuwa katika nyumba yake Arkipo. Tunazidi kuona ya kwamba watengenezaji pia waliweza kutengeneza pia makundi madogo madogo ya uinjilisti. Walisaidiana kwa kutumia uzoefu wao binafsi ili kukamilisha utume. Shukrani ziende kwa haya makundi. Injili ilienea kwa haraka ulimwenguni walioujua. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni 15. Matendo ya Mitume 15 sura yake ni ya 39 hata 41. Inasema hivi: basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Mariko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Kwa hivyo anaonekana aliendelea ama waliendelea wote wakiendelea kujenga kanisa, na kitabu cha Warumi pia kinaendelea kusema juu ya vile kanisa ziliweza kuendelea zikiwa katika vikundi. Sura yake Warumi ama Rumi ni 15 sura ya 19 inasema hivi: kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Kwa hivyo Paulo anaonyesha ya kwamba baada ya kutoka Yerusalemu alienda kando yake akiendelea, akaenda mpaka Iliriko, na huko kwote akawa akienda akitimiza Injili na au kuhubiri hili neno jema, na watu wakaweza kuwa wanaingia kanisani na kujiunga ama kumuitikia na kumwamkia na kumkubali Yesu Kristo. Basi kuna hili jambo ambalo sasa ni taasisi. Katika yale mambo mawili ambao tulikuwa tunaangalia baada ya kuona vikundi vikundi, ingawa tumeongea tu juu ya vikundi vichache, tulikuwa tuongee juu ya taasisi. Na ni kwa nini kuwa sehemu ya makundi madogo madogo? Tuliona kuna mambo mawili muhimu ambao tulikuwa tuyaangalie. Ya kwanza ikiwa ni taasisi na ya pili ikiwa ni makundi yanayobadilika. Basi tuangalie hili jambo ambalo ni taasisi. Hili jambo linasema nini? Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho sura yake ni ya 12 aya yake ya 18 mpaka 19, kuna swali: bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Mungu hapa analete mwili kama kanisa. Anauliza na kama mwili wote ungekuwa kiungo kimoja, basi mwili ungekuwa wapi? Basi hapa ndipo panalo funzo vile ni vyema kuwa vikundi vikundi. Mwili wa mwanadamu unaundwa Na sasa tuangalie hata kisayansi, tuangalie sasa mwili wa mwanadamu vile ambavyo uko na anatomy inakaaje. Mwili wa mwanadamu unaundwa na seli moja moja ambazo kwa pamoja hufanya viungo ambavyo ni mifumo iliyopangiliwa. Kila seli lina kazi yake katika mfumo na kila mfumo una kazi yake kwenye mwili. Nao Wakristo wao hulinganishwa na kufanya kazi kwa umoja. Kanisa ni mwili wa Kristo, nao hufanya kazi kwa namna hiyo hiyo kama seli moja moja ambazo zikiunganika zinatengeneza mwili na hufanya kazi katika mwili ili mwili wote uwe na afya na uweze kutekeleza lengo lake. Vivyo hivyo nalo kanisa. Wakristo ni viungo vya mwili wa Kristo ambaye ni kanisa ama ndiye kichwa cha kanisa, na wao lazima wafanye kazi kwa namna ile ile kama seli za mwili, seli zilizo katika mwili. Kila mtu anapokuwa sehemu ya kundi dogo, inakuwa vigumu kukatishwa tamaa na hivyo ni rahisi kukamilisha utume. Makundi yamepangiliwa kwa namna ambao kila mtu atatumia karama zake kwa kiwango chote kusaidia mwili kukua na kukamilisha utume. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri sana kwamba kila mtu kama kiungo cha kanisa atekeleze kazi lake akitumia kipawa alichopewa, na vivyo hivyo mwili wote ambao ni kanisa litaweza kukua. Jambo lingine ambalo tulikuwa tuangalie, tumeona juu ya taasisi na vile tumefananishwa na mwili na tumeona vile kila mmoja wetu anafaa kufanya kazi yake ili kukuza mwili wote ambao ni kanisa. Sasa tuangalie vile nayo mabadiliko yanaletwa ama yanayobadilika. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, sura ni ya 12, aya yake pia ni 12. Inasema hivi: na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu, naye Yohana ambaye jina lake la pili ni Marko, John Mark, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Amefika, amekuta watu wengi wakifanya kanisa likue kwa kuimarisha imani ya waumini na kuwafundisha jinsi ya kumshuhudia Yesu. Kila kundi linalo lengo kuu la kuwaongoza watu kwa Yesu. Ingawa kila kundi linaweza kuwa na malengo yanayobadilika kulingana na malengo yake mahususi. Tunaona katika haya makundi kuna malengo, nitaziita malengo, kuna lengo tofauti tofauti. Kwa mfano, kuwaombea wengine, hiyo ni kazi moja. Kuomba kwa ajili ya mahitaji ya kila siku, hilo ni jambo lingine. Kwa kuwa na muda, wanaomba pia kwa kuwa na muda wa pamoja na kufunza neno la Mungu, mafuno na kuona ya kwamba mafuno yamekuja kwa ajili ya huduma, kujifunza jinsi ya kushiriki na wengine, Kufanya huduma za kijamii, kushiriki katika shughuli za kimishonari. Hizi kazi zote saa zingine unakuta zikiachiliwa deacons ama madikoni, lakini kwa upana ni kazi ambazo zinafaa kuwa na kila mshiriki, kwa sababu kama kuwaombea wengine, sisi zote tunafaa kuombeana sisi kwa sisi. Kuomba kwa ajili ya kila siku, lazima tuzidi katika maombi. Lakini tunapoona ya kwamba tukifika mahali kama kufanya huduma za kijamii, unakuta watu wanaanza kujikokota, wanasema si kuna kina madikon waende wakafanya kazi hiyo. Kushiriki katika shughuli za kimishonari, unakuta watu wakisema dikon walienda wakafika mahali wakapata watu wa namna hii, si wazee waitwe waende peke yao. Watu lazima wajitoe katika hili jambo, na kama watu watajiachilia kwake Roho Mtakatifu, na kama watu watajiachilia kwake Mwenyezi Mungu, hizi huduma zote zitaweza kuwa rahisi. Makundi madogo pamoja na malengo yake mahususi kulingana na upekee wake. Upekee huu na uwe upekee ambao umeletwa na Roho wake Mungu, Roho Mtakatifu. Na tukiwa hivi tutaweza kupata nini? Sikiliza, kuna kitabu kinaitwa Uinjilisti, na hiki ni kitabu, ni kurasa wake wa 111, inasema hivi: mibaraka ya Bwana huja kwa washiriki wa kanisa wanaoshiriki katika kazi, kujumuika katika makundi madogo kila siku kuombea mafanikio yake. Naona hata jambo la kwanza si eti kutoka na kwenda. Jambo la kwanza ni wanaoshiriki katika kazi, kujumuika katika makundi madogo madogo kila siku kuombea mafanikio ya hili kanisa, mafanikio yake. Kwanza tunaanza na sisi, halafu tuweze kutoka. Nitaendelea kusoma. Washiriki wa namna hii watajipatia neema na kazi ya Bwana itasonga mbele. Kuongozwa na maombi. Tutaangalia kitabu kingine kinaitwa Siku Hii Pamoja na Mungu. Ni kijikaratasi kiliandikwa Januari 3, haijaandikwa mwaka. Vikundi vidogo vilikutana kujifunza maandiko. Hautapoteza kitu kwa sababu ya hii, bali utapata zaidi. Malaika wa Mungu atakuwa katika kusanyiko lenu, na unapokula mkate wa uzima, unapokea mishipa na misuli ya kiroho. Utalishwa kama ilivyokuwa katika majani ya mti wa uzima. Ni kwa namna hii pekee utadumisha uadilifu wako. Mungu wetu atusaidie. Atusaidie ili tunapolishwa tuweze kulishwa kana kwamba tunalishwa majani ya mti wa uzima. Na tunakumbuka ya kwamba tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba majani ya mti huu wa uzima ni ya kuponya mataifa. Mungu wetu azidi kutubariki, azidi kutuangazia, azidi kutuwezesha. Tumshukuru. Sifa zikurudie Bwana wetu na Mungu wetu. Ee Yehova, ambaye umetukubalia siku ya leo tuweze kujifunza juu ya makundi madogo madogo, vile tunaweza jirekebisha, vile tunaweza kukutegemea, ili tuweze kutenda kazi ambayo umetupatia. Tuangazie na Roho wako Mtakatifu. Kuwa pamoja nasi, nasi utuwezeshe kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Tuomba mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.